Platform Show. Platform Show.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tunapokea watu tofauti tofauti usiku wa wabosi wa mabosi. Tunaye dada yetu DJ Fanny, akili kubwa. Kwanza umependeza sana, upo vizuri lakini bana, mimi nataka nifahamu wewe ni miongoni mwa mabosi ambao wamealikwa leo hapa?
Asante sana. Mimi sina ubosi wowote.
Hauna bosi wowote, kwa nini?
Nimekuja tu kwa support cause na watoto wa mjini. Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho unakizungumzia hii sherehe? Watu wengi wamemwona, wanamwona Depapa pale kwenye bango. Wewe unaizungumziaje?
Mimi kwanza nafurahi Depapa ni namba ya Bujumbura, kila mtu anamfahamu na ni mtu ambaye anaitikaga sherehe za watu. Kwa hiyo shule yake najua kama ni kwa ajili ya kitoto, that's why nimekuja. Yeah.
Umekuja kusupport kama ulivyosema hapo awali. Watu wengine ambao wanafanya issue kama hizi hapa mjini, wao wanasema kwamba wanapoteza muda na wao wanapoteza hela, watu wa maskini, nyinyi mnachukua hela mnaziteketeza. Tafsiri yako ni nini?
Hichi kitu ni kitu kizuri kwa sababu kinawapa watu kufahamiana, watoto wa mjini mnakutana, labda nakuona kwenye TV au nakusikiaga kwamba wewe ndo fulani, mnafahamiana. Kwa hiyo ni kivyangu mimi ni kitu kizuri sana. Yeah.
Na faida ambayo huwa inapatikana kwa vitu kama hivi ni inakuwa sasa hasa ni nini tu? Kiachana na hii ambayo umesema kufahamiana, vitu vingine ambavyo watu wanavipata ni vitu gani?
Faida kwanza tunaona mishono. Tunaona nguo mpya, mawigi, wenye kuvaa mawigi. Kwa hiyo unaonaga style zote na huwa inaonyesha kwamba tuna amani, kwa sababu nchi ambayo haina amani huwezi kufanya sherehe, huwezi kukaa saa hizi saa 5 ya usiku watu wako wengi barabarani like this. So haiwezi ikawa. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani tuna amani na tuko free kufanya chochote kile kwenye nchi yetu ya.
Okay. Kwa kumalizia bana, wewe ni mtu wa matukio kama haya.
Yeah.
Na hivi karibuni bana, mimi sijaona tukio leo kuhusu wewe sana sana. Sijui kwa nini, hebu tupe kwanza.
Mimi nimejiweka ise, nimejiweka, lakini very soon nadhani nitaendelea kuwashangaza kama kawaida yangu. Tunajua sisi ni Waswahili na hatufichi asili. Yeah.
Bana, siwezi nikamaliza mahojiano yangu bila kukupa pongezi kubwa kwa radio ambayo sasa hivi tunaanza kusikia, tunasikiliza vitu na tuna enjoy kwa kweli.
FM, Igichu FM 97.6, yani redio yetu ambayo inawapa burudani. Nadhani nasikiaga watu wanaongea ni radio nzuri inatoa burudani, na niwaambie tu kwamba wataendelea kuenjoy kwa sababu nikiwa DJ niko pale, najua muda huyu kunahitaji muziki huyu, muda huyu kunahitaji muziki hii, na muda huyu kipindi watu wanahitaji kusikia nini. That's yeah.
Na malengo yenu hasa ni nini katika mapinduzi ya media? Maana tumeanza chini tu, sasa hivi tunakuwa watu wakubwa. Lengo lenu hisi na mapinduzi ambayo mtakuja kuyafanya ni yapi?
Lengo ni makubwa sana. Si unajua mara nyingi sipendi kuongea, lakini napenda niwaoneshe, njooni muone nimefanya hivi. Sipendi kusema nitafanya hiki, napenda kuambia njooni muone nimefanya hichi. Yeah.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Okay. Naam, alikuwa ni akili kubwa kama mnavyomuona, ni dada ambaye huwa anapambana sana na amefanya mambo makubwa sana. Hey bana, hii ni platform show.
Platform show, thank you so much. Muendelee. Bosi kashaondoka yuko Ulaya, lakini bado kufanya kazi, unaendelea kufanya kazi.
Tunapiga kazi kama kawaida, hatuwezi kuacha. Hii ni kazi yetu bana.
Nakwambia leo ni sikukuu ya matajiri, watu wenye pesa zao, watu wa kujiamini.
Tala mia ni nini?
Hawajamaliza hao.
Wewe kama una pesa sogea mwage pesa makaratasi. Tala mia ni nini?
Nakwambia hao ni matajiri hao. Twende, Hey.
Twende.
Yes.
Sada huyo. Rais wa wanawake jamani.
Twende. Yes. Hey. Yes, twende. Mporopola. La vocation. Unapata vile.
Platform Show.
Platform Show.